Mimi Khalid Ramadhani Tunda maarufu kama Tunda Man, msanii wa Bongo Flava, nimewaita hapa leo kwa ajili ya kutoa ufafanuzi dhidi ya ubunifu wangu ambao niliutumia siku ya tamasha la Simba Day tarehe 8 mwezi wa 8 2022 pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama mnavyotambua kuwa nilikuwa kwenye tasnia ya muziki zaidi ya miaka 15 sasa, na katika kuifanya kazi yangu ya sanaa ambayo kimsingi zaidi ni chanzo changu kikuu cha kuendesha maisha yangu pamoja na familia yangu, nimekuwa nikitumia ubunifu mbalimbali kuweza kufikisha ujumbe husika katika kundi ambalo limekusudia bila kuathiri itikadi, mitazamo na imani ya watu wengine. Napenda kuwataarifu kwamba tukio lililofanyika siku ya Simba Day ni tukio bunifu la kisanaa ambalo halihusiani wala kudhihaki mtu au imani ya, kwa lengo lilikuwa ni kuwasilisha ujumbe kulingana na hadhira husika na si vinginevyo. Kutokana na tukio hili lilisababisha tofauti ya kimtazamo katika jamii, hasa viongozi wa madhehebu ya dini ya Kikristo na waumini wa dini ya Kikristo. Nimeona ni vyema kuja mbele yenu kwa ajili ya kutolea ufafanuzi juu ya hili. Mimi Tunda Man nikiwa kama Mtanzania mzalendo, nikiwa na wasanii wenzangu Stan Bakora pamoja na Abdu Kiba ambaye hajafika leo, kwa unyenyekevu mkubwa kwa unyenyekevu mkubwa na kwa maslahi ya mapana ya maendeleo ya sanaa ya nchi kwa ujumla, ningependa kuwaomba radhi kwa viongozi wote wa madhehebu ya Kikristo, waumini wa dini ya Kikristo, serikali, Simba Sports Club, Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, Baraza la Michezo BMT, Baraza la Sanaa BASATA, wadau wa michezo, sanaa na wanajamii wote kwa kutokana na maudhui niliyotumia katika tamasha la Simba Day, endapo itakuwa limewakwaza kwa namna moja au nyingine, kwani lengo langu lilikuwa ni kuonyesha ubunifu wangu wa kisanaa na sio kudhihaki imani ya dini ya mtu yoyote. Stan, ongea tu.
Umemaliza kila kitu. Habari za saizi jamani. Mbele yenu mimi naitwa Stanley Yusuf, wengi wananifahamu kama Stan Bakora. Niko hapa kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika siku ya leo. Pili niwashukuru wote ambao wamefika hapa, lakini kubwa zaidi niko hapa kwa ajili ya kuliongelea tukio ambalo lilitokea siku ya Simba Day tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022 ambao ni Jumatatu. Kila mtu aliona kile ambacho kilitokea, lakini sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kufanya kosa kwa kusudi. Kitu ambacho mimi nakifahamu, sisi tulifanya maigizo. Ukirudi kwenye maana ya maigizo, maigizo ni uongo unaofanana na ukweli. Kwa tulijaribu kuwasilisha kwenye kile ambacho sisi tulikiona kinafanana na ukweli. Ndio maana tulidesign nguo za design vile, na kile ambalo hitaji lilihitajika tulihakikisha tunalipata, lakini lengo alikuwa kumuudhi mtu yoyote wala kukashifu dini yoyote. Lakini kwenye kile ambacho tumekifanya, wapo watu ambao tumewagusa kwa namna tofauti, wapo watu ambao tumewakwaza, hasa viongozi wa dini ya Kikristo wa Tanzania. Kwa kutumia nafasi hii, naomba niseme kwa wale ambao tumewakwaza, watusamee, wanisamee tena sana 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 sana. Ni vema nadhani kuomba msamaha, na matarajio yangu hata wale ambao nimewakwaza watanisamee, kwa sababu hata Mathayo 6 mstari wa 14 sikosei, inasema asiyesamehe basi hatosamehewa na Mungu Baba wa mbinguni. Kwa hiyo na imani yangu na wao watanisamehe. Mimi niseme nashukuru sana, tuendelee kusapotiana pale ambapo tumeteleza, turekebishane, tuendelee na safari, kwa sababu mwisho wa siku tunatumia sanaa yetu kujikwamua kimaisha na kutafuta mafanikio. Asanteni sana.
Na kama kuna sisi hatujatumwa. Sisi tumeandaa show yetu, tumebuni Tunataka kukifanya katika show yetu na tumekifanya pale. Kwa hiyo sisi lengo letu lilikuwa ni sanaa na kuonyesha sanaa yetu kwa hadhira. Kwa hiyo bila kujali kwamba tunaweza kumkwaza mtu au tusimkwaze mtu. Kwa hiyo ndio maana leo tumekuja hapa kwa watu ambao tumewakwaza, kwa ndani ya ubunifu wetu watu tunaomba radhi au tunaomba msamaha kwa namna moja au nyingine. Ya athari yani kupunguza mashabiki kwa sasa hivi siwezi kuliona hilo kwa sababu mioyo ya watu iko mbali na mimi, lakini kitu kikubwa ni kwamba ndio maana tumesema kwamba nia yangu ilikuwa kuonesha ubunifu ambao sisi tumeutengeneza kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kama kuna mtu yote ambaye tumemkwaza au tumemgusa kwa tofauti na sisi tulivyodhani, basi ndio maana tunaomba samahani, atusamehe.
Yeah.
Ya lengo ilikuwa ni sisi watani wetu tunajua kama watani wetu sisi Utopolo. Kwa lengo ni kuwatania watani wetu. Kwa hiyo tulitengeneza ubunifu wetu kwenye lengo ya kuwatania watani wetu pia. Kwa hiyo kusudi letu lilikuwa kubwa ni kwenye kuwatania watani wetu. Kwa hiyo ndio maana tumechukua ile jeneza kama tunawazika wale kwa sababu wamefungwa juzi kati, tunawazika wale afu sisi tunaendelea na Simba yetu. Kwa hiyo point kubwa ilikuwa ni tu utani ambao tunawatania watani wetu kwenye, ndio maana tumeonyesha kwamba kuna jeneza, huyu kaongea maneno yale wosia.
Kuna ule wosia na nadhani pengine wosia ndio uliwakera zaidi watu wa Yanga. Inawezekana sababu watu wengi ambao wame mind, watu wa Yanga nao wame mind sana kuhusu ule wosia. Japo kwenye kidini kuna namna ambao kuna watu pia nimewagusa kwenye imani zao, lakini wosia pia uliwakera sana watu wa Yanga. Kwa sababu kama vile marehemu aliacha watoto wawili ambao ni Mwiko Nyuma na Beauty Beauty, zile zote ambazo nadhani ndo zilikuwa zimewauma sana. Yeah.
Labda Tunda Man.
Ya, sio wote, lakini baadhi, kwa sababu siku ya rehearsal sikuweza kuwasilisha vitu vyote vile, lakini kuna mtu nilimwambia bwana kesho, kwa sababu ulibidi upewe zile nini kapas zile za kuingilia. Kwa hiyo niliambia bwana, nina gari la jeneza ambalo linajitegemea, na gari na hili na hili. Kwa hiyo vitu ambavyo nilivyotaka viingie, nina watu wa namna hii, nina watu wa namna hii, niliwasilisha katika uongozi na nikapewa zile gate pass zao. Kwa hiyo labda yule ambaye nilimwambia hakuambia watu wengine, lakini niliwasilisha na walikuwa kuna mtu hapo anajua ambaye walimgia mamlaka ya kunigia mimi pasi za kuingilia. Katika tamasha kila mtu ana nafasi yake. Yaani wewe huwezi tu eti mtu kapewa jukumu la kusimamia tamasha leo wewe ukaenda moja kwa moja kwenye uongozi. Kwa hiyo yule ambaye amepewa jukumu la kusimamia tamasha na ndio anatakiwa kujua na anatakiwa kumwambia. Kwa mimi nilifanya hivyo kwa sababu sio mgeni wa matamasha, nafanya matamasha mengi na pia yule mtu ambaye msimamizi wa tamasha na ndio huyo msimamizi ambaye anataka mimi nimwambie kila kitu.
Okay, tunafahamu Simba wametoa tamko lao.
Amna, sisi ni mashabiki tu wa Simba, lakini na ile tamasha tulilofanya ni tamasha la Simba. Kwa katika kulinogesha tumetumia vitu ambavyo vimemkwaza mtu mwingine, kwa ndio maana hata wao pia wameomba radhi. Na sisi pia tukaona si vyema kukaa kimya, na sisi pia tumeona bora tuombe radhi. Kwa hiyo jana tuliwasiliana na sana na msemaji kwa sababu sisi tuomba radhi kwa upande wetu, na yeye pia omba radhi. Kwa hiyo hakuna swala la kusema kuna mgogoro au kuna tofauti kati ya mimi na Simba au mimi na mashabiki wangu wa Simba. Kwa hiyo vitu vyote vimeenda sawa, tunaomba tu radhi kwa sababu kuna viongozi wa dini ambao wameguswa moja kwa moja na hili swala sisi tumelifanya, na si vyema kuomba samahani, ni kitu cha kiungwana. Tunaomba tuombe samahani ili vitu vingine viendelee.
Si tumewagusa watani wetu. Hatukuenda kumgusa kila mtu, si tumewagusa watani wetu.
Kwa kama yeye yupo katika watani, basi na yeye kakutana nayo.
Okay, labda kuna tofauti gani kwa kile kilichotumika pale, kwa sababu tunajua kuhusu utani wa majeneza tangu mchangani, mechi za mchangani hii ipo tu, watu wanatumiaga hiyo. Kwa nini labda kwako imekuwa shida sana hapo, lakini imekuwa
Watu wametumia sana majeneza nyuma, lakini haikuweka taharuki kubwa kama hii yetu sisi ambayo tumeifanya. Sisi yetu tumetengeneza taharuki kubwa sana, ndio maana leo tuko hapa. Yaani kama tungeifanya lile tukio afu tungekuwa kuko kimya tu, nafikiri hata hapa tusingekutana hapa. Lakini taharuki imekuwa kubwa kwa kuhisi kwamba tunaweza tukapoteza mashabiki wetu, kwa sababu mimi Mkristo, mimi Muislamu, huyu Mkristo.
Kwa hiyo taharuki ikawa kubwa, kwa Tunda akapoteza mashabiki wake baadhi na huyu naye akapoteza mashabiki wake baadhi. Kwa hiyo tukaona tukae hapa tulizungumzia hili swala tuliweke katika usawa mmoja.
Nadhani nilisikia kwenye kituo kimoja cha redio walikuwa wakizungumza kwamba kuna mazingira hayakuwa sawa pale uwanjani kama vyoo sijui nini na nini.
Kwa dustbin, kwa uchafu.
Kuna walikuwa wanaeleza. Kwa hiyo hizo ndio sababu na nyingine nyingine pia, japo sikusikiliza vizuri, lakini sisi sio sababu wa hilo tukio.
Yaani
Na labda baada ya tamasha kumalizika.
nafikiri sio ile siku ambayo tamasha limeisha, nafikiri sikuwa sana kwenye mitandao, maana tumerudi usiku, tumechoka, tumelala. Kesho yake ndio niliona posti ambayo imenishtua kwa sana, ni posti ambayo ameiposti Maimartha. Amesema Tunda Man afungiwe miezi 6. Ilinishtua kiukweli kabisa, kwa sababu yani nimeona yani mtu anatakiwa kujua, sijui anajua mtu mwingine, na watu wamechukua posti ya Maimartha wameiposti sana, wameiposti sana. Ikabidi mimi nimtafute Maimartha kwa simu. Nikampigia Maimartha, hello, vipi dada yangu mimi Tunda. Ngoja ngoja nakupigia, kakakata. Lakini baadaye nikaona so, afu baadaye nikaona kaifuta ile post. Kwa hiyo afu baadaye nimkuta, nafikiri ni katika online moja ilimoji mtu wa Basata akajibu kwamba hilo alipo na wanalifanyia kazi. Kwa hiyo nimeona kabisa kwamba kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea watu wamevibuni tu wenyewe. Na nimehisi kwa sababu kama alivyosema ustani watani ndio wameguswa, kwa watani wajaribu kulipoza ili jambo letu au kulifanya kulani kwa sababu ya kuandika vitu ambavyo vilikuwa haviko rasmi. Kwa point kubwa ni kwamba ilinishtua ile swala na nilivyofuatilia nikakuta sio kweli.
Sawa, labda tusikie
Zenu waungwana. Salama. Habari za muda huu? Kwema?
wema kabisa.
Samanini kwa kuchelewa. Ni si mnajua tena asubuhi inakuwa na mitihani eh? Kwa tusameane, ni hali ya kawaida, ila as long as nimefika tuseme alhamdulillah. Niko tayari kuongea na nyinyi.
Sawa, tumesikia wengine wakiomba msamaha, labda tungesikia na pia kutoka kwako.
Kiukweli tumelipokea kama walivyolihitaji liwe. Nasubutu kuongea au nasema kwa idhini yangu mimi pia na kwa idhini ya wenzangu ambao tulikuwepo wote hiyo siku, ambao tuliweza kufanya burudani ambao iliweza kuwafurahisha watu, ingawa wengine walichukizwa na kile ambacho tulichokifanya. Nasubutu kusema au nasema samahani kwa niaba yangu na kwa niaba ya wenzangu. Kiukweli sanaa ina uwanja mpana na tuliweza kutumia huo uwanja kutumia kama tunaweza tukafikisha kitu kutoka kwa kufika kwa watu. Samanini. Na tunaweza tukatumia kwa kitu kufika kwa watu, lakini ubunifu wetu tuliofanya ulikuwa ni mzuri, ingawa wengine hawakupendezewa nao, umewakwaza. Tuseme samahani, ni hali ya kawaida kwa sababu sanaa ina uwanja mpana na kila siku tunajaribu kubuni vitu ambavyo tunajitahidi tuweze kuonekana wapya, kwa sababu sanaa kama huwezi kuja na kitu kipya huonekani kama unafanya kitu. Kwa hiyo tuombe radhi, samahani tena, samahani tena. Tuko chini ya miguu yao, wapokee samahani yetu kwa mikono miwili. Tulikifanya bila kujua kwamba kitaleta taharuki gani. Kwa hiyo tusamehewe, tulichokitenda hatukujua kwamba kitakuwa ni makosa. Ikubalike kwamba tumeomba msamaha. Tunaamini kwenye karia yetu ya mziki, ukiwa aina ya mbunifu wa matukio tofauti, ndipo watu wanapopata thamani yako, kwa sababu wanaona kichwa chako kinaweza kuwa kinapata challenge kubwa ya kuweza kufikiria uwafikishie nini waja, uwafikishie nini hadhira. Lakini tulifikiria kitu ambacho kwetu tuliona sahihi, ila upande wa pili kikawa sio sahihi. Na pia tunaheshimu dini. Kwenye dini ni lazima tuheshimu, hilo lizingatiwe pia. Kwa hiyo tumepokea ujumbe tulioambiwa na tumeufikisha hapa, na tunajihakikisha kwenye salama ya hizi kamera na nyinyi waandishi wa habari. Tumekiri kweli tumekosea, tunaomba radhi, tusamehewe kwa sababu tulichokitenda tukujua kama mbele kitakuwa ni makosa. Kwa hiyo tunaomba samahani sana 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 sana.
Swali.
Kiushabiki alipenda kwa sababu waliona tumekuja na new idea. Nadhani toka game imeanza ya mziki haijawahi kufikiriwa kwamba labda Tunda Man, Abdu Stan Bakora wanaweza waka create kitu cha staili ile. Sawa. Kwa hiyo kwenye mziki ilikuja kama niko sawa. Yeye mwenyewe pia ameshtushwa baada ya kuona kwamba sisi tumehatakiwa kwamba tunahitaji kuja ku apologize kwa tulichokifanya, kwa sababu sisi tulijua sanaa yetu ilivyokuwa pana, tuna uwezo wa kufanya kitu chochote. Kwa halikuwa tatizo, ila ameshtushwa kutokana na hili lililoendelea. Na ukiangalia changamoto ni kubwa, hauwezi kukataa. Changamoto tayari zishatufika, inabidi tukubaliane nazo. Hata hapa natoka nimemwambia bwana naenda kwenye place kwenda ku apologize, wenzangu wananisubiri. Akasema kila la heri, kwa sababu yeye yuko anasafiri anaelekea Iringa kwenye kazi. Kwa ilikuja ni changamoto, furaha na kila kitu, lakini nilipofika ili hapa kulikuwa kuna aina ya userious ambao alionyesha okay sawa, nendeni mkaombe msamaha, kwa sababu nadhani tayari hadhira ishawataka haiko sawa, kwa ni lazima mkubali na muapologize,
Okay, imewatia uoga kuogopa next time mnapotaka
kwa sababu tulichokifanya sisi nadhani kishawahi kufanyika. Sisi sio wa kwanza,
Ila hii imekuwa na taharuki kubwa.
ila hii imekuwa na taharuki kwa sababu pia nadhani tukio lile ni kubwa sana na waliweza kufuatilia wengi sana, si mtoto, si mkubwa, wala si bibi, wala si babu, wengi wamefuatilia. That's why imeweza kuleta kitu kama hichi. Nadhani anafanyikaga lakini haijawahi kuwa kama hii. Na hii imekuwa na tension kubwa sana kwa sababu tuliweza kujipanga na kuonyesha kitu gani tunataka kukionyesha hadhira. So kimepokelewa lakini kimeleta taharuki.
miongoni mwa watu wa mwanzoni kuposti ni Manara. Na hisi aliwachongea kwa sababu yeye ndio alikuwa miongoni mwa watu wa mwanzoni kabisa kuandika
Mi siwezi kusema Manara ametuchongea. Manara anamweka upande wa mtani.
Kwa lolote akiingia mtani.
Kwa lolote atakaloweza kulisema mimi namchukulia ni mtani. Siwezi kusema kwamba amekosea, amepatia. Nimepokea kwake ni changamoto ya mtani mwenzangu kwa sababu tunapenda kutaniana kama watani wa jadi. Yeah.
kwako Stamina nani.
Mimi kikubwa ni waahidi tu kuendelea kufanya mazuri, kutofanya kitu ambacho kitaleta utafaruku kwenye dini yoyote, sio Wakristo tu, hata Waislamu, hata wale wenye imani za tofauti ambao si hatujuagi dini zao ni zipi.
Hata Waislamu pia.
Sisi hatuto wakosea, japo binadamu tumeumbwa, hakuna binadamu ambaye amekamilika.
Mkamilifu.
Kila mtu ana mapungufu yake. Basi pale tunapokosea pia wasiache kutushika mikono kama watoto zao, wadogo zao, bwana mmekosea hapa, hii njia ni hii hapa, basi hivyo.
Sisi ile ubunifu wetu ambao tulifanya juzi tarehe 8 ilikuwa tumeufanya kwa sababu kwanza tulikuwa hatujui kama tunafanya makosa. Kwa sababu sisi tunajua this is act, ni sanaa, ni uongo unaofanana na ukweli. Kwa hiyo tumejaribu kuweka uongo ambao unafanana kabisa na ukweli. Ndio maana hata mavazi alovaa Bwana Stan yalikuwa ni mavazi kabisa. Na ule msalaba tumeuweka na yale maneno aliyotumia huyu jamaa, tulidhani kwamba ni tunafanya sanaa ambayo hatuwezi kufanya ikatokea taharuki kubwa kama hii. Kwa hiyo next time tutajifunza, tutajua kipi tutumie, kipi tusitumie, ili tusiathiri au tusitoe taharuki kubwa kwa jamii kama ilivyotokea sasa hivi.
Woyo woyo woyo. Kula gwala.